Ibada bila msamaha ni ibada ya mdomo, si ya moyo. Msamaha unamaanisha nini? Tunaposema watu wasameheane, ameongea vizuri mwalimu wetu hapa, vizuri kabisa. Msamaha maana yake ni nini? Hapa ndipo usikilize, na nisipomaliza leo nitaendelea kesho. Kaa vizuri usikilize hii. Msamaha ni kuachilia makosa ya mtu mwingine hata kama hajakuomba msamaha. Hiyo ndiyo maana ya msamaha. Msamaha haina maana kwamba hukukosewa. Msamaha haina maana kwamba wewe una makosa. No. Msamaha ina maana ya kwamba umeamua kuweka chini mzigo. Kuna msemo mmoja wa Kiingereza ni maarufu sana, wanasema we judge others by their actions, not their intentions, but we judge ourselves by our intention, not our actions. Huu msemo kwa lugha yetu ya Kibantu maana yake ni kwamba tunapenda kuwahukumu wengine kwa matendo yao, sio nia zao. Ila inapokuja hoja ya kujihukumu sisi, tunajihukumu kwa nia na sio matendo. Tunahitaji neema sana. Ikiwa ulipewa neema, mpe neema mwingine. Haleluya. Kushikilia jambo moyoni ni sawa na kunywa sumu utarajie afe mwingine. Kubaki